Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema. Tuko hapa kwa ajili ya mustakabali wa jimbo letu, tuko hapa kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Waheshimiwa waandishi wa habari, tuko hapa tumeambatana na viongozi mbalimbali wa mkoa na viongozi wa jimbo. Lengo kubwa ambalo limetukusanya muda huu ni kwa sababu ya kusudio letu la kufanya mkutano wa hadhara katika jimbo letu la Shinyanga mjini. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2024 tuliandika barua kwenda katika jeshi la zimamoto kwa ajili ya kuomba kutumia uwanja wa zimamoto ambao uhalisia uwanja huu ni uwanja wa umma. Kwa tuliomba uwanja ule ili tuweze kufanya mkutano wa hadhara. Lakini majibu yaliyotolewa ni kwamba uwanja ule tarehe 7 ambayo ilikuwa ni jana siku ya Ijumaa, ni kwamba uwanja ule utakuwa na matumizi mengine siku hiyo. Tukapokea majibu hayo, lakini tukafikiri kwamba kwa sababu siku ya Ijumaa uwanja una matumizi, tukafikiri kusogeza mbele mkutano wetu. Tukaandika barua nyingine waomba jeshi la zimamoto kwamba badala ya siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 7 kufanya mkutano wetu wa hadhara wa jimbo, basi tunausogeza mbele, tutaufanya tarehe 12 ambayo ni siku ya Jumatano. Lakini cha ajabu, majibu yaliyotoka, majibu yale yametoka kwamba uwanja ule wa jeshi la zimamoto hauruhusiwi tena kufanyiwa mikutano ya kisiasa. Lakini mkumbuke barua ya awali waliotujibu, kwa maana ya barua tuliyoandika kuomba kufanya mkutano tarehe 7 mwezi huu wa 6 ambao ni siku ya Ijumaa, walitujibu kwamba uwanja ule unatumika kwa maana una matumizi mengine. Sasa jibu lilokuja kwa barua ya pili sasa ni kwamba viwanja vya zimamoto hauruhusiwi kufanyiwa tena mikutano ya kisiasa. Lakini awali pia mpelekaji wetu wa barua alipopeleka pale aliambiwa kwamba sambamba na barua hii andaeni kiasi cha shilingi 30,000 kama gharama ya kutumia ule uwanja. Sasa ni mambo ambayo yametuchanganya na ni mambo ambayo kimsingi tumeshindwa kuyaelewa. Sasa tunaujulisha umma kama viongozi wa jimbo, nikiambatana na viongozi wengine na wa mkoa, kwamba ratiba ambayo tumeomba uwanja ule kutumia tarehe 12 siku ya Jumatano iko pale pale. Na tunasema hivyo kwa sababu kiwanja kile tumekuwa na rekodi nacho, mara kwa mara tunafanyia mikutano ya hadhara. Lakini ndugu waandishi wa habari, tambueni hatuna taarifa yoyote ya kwamba baada ya kuwa wameweka zuio la kufanyia mikutano ya hadhara kwenye kile kiwanja hawajawahi kutufahamisha. Na tuna barua hapa za kufanya mikutano ya hadhara kwenye kile kiwanja, lakini tumekuwa na majibu yenye mkanganyiko, jambo ambalo linatupa wasiwasi mkubwa sana. Na tunaanza kuamini kwamba yawezekana ukandamizaji wa kidemokrasia kwenye taifa hili unaendelea. Na mkumbuke jana makamu mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu aliandika barua kufanya mkutano wa hadhara pale Singida mjini kuelekeza kutumia uwanja wa umma, lakini majibu yaliyotoka amezuiliwa kutumia uwanja ule. Sasa tunaanza kuamini kwamba mfumo huu unaanza kurejea wa kuzuia kufanya siasa.
Ama demokrasia inaendelea kukandamizwa katika taifa letu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa jimbo hili la Shinyanga mjini hatuwezi kukubaliana na haya na hatuwezi kuendelea kukubaliana na ukandamizaji huu ambao tunauona kabisa wazi wazi unakwenda kuendelea kwenye jimbo letu la Shinyanga mjini. Waheshimiwa waandishi wa habari, itoshe kusema sauti hii iende kwa umma na Watanzania wajue kwamba sisi kama viongozi ambao wametupa dhamana hatuwezi kukubaliana. Mkutano wetu lazima ufanyike siku ya Jumatano tarehe 12. Na kama kuna mtu anadhani tunafanya majaribio kwenye hili, basi tuko msituni, tuko barabarani na tutafanya mkutano huu, watatukuta pale uwanjani tunafanya mkutano.
Naitwa Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Shinyanga. Nipende kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari katika mkutano wetu na kuhusiana na kunyimwa eneo la kufanya mkutano wa hadhara katika jimbo la Shinyanga mjini mkoa wa Shinyanga. Kama alivyozungumza vizuri Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Shinyanga mjini, Mheshimiwa Hamisi Ngunila, ni kuwa tumepata barua mbili ambazo zina mkanganyiko za kuweza kuturuhusu kufanya mkutano, ambapo CHADEMA tuliandika barua yetu ya tarehe 1 ya mwezi huu wa 6 tukikusudia kufanya mkutano tarehe 7 ya mwezi huu, na baadaye tukapewa barua inaambiwa tarehe 7 kuna matumizi katika uwanja huo wa zimamoto fire uliopo katika manispaa ya Shinyanga. Lakini tulipopewa hiyo barua tarehe 6 pia tukapeleka barua nyingine ya maombi kufanya mkutano tarehe 12 ambao ni siku ya Jumatano ya wiki ijayo ili tufanye mkutano wa hadhara. Jana tarehe 6 mwezi wa 6 tumepata tena barua kutoka zimamoto wakituambia kwamba uwanja huo hauruhusiwi kufanya shughuli za kisiasa, ni shughuli zinaruhusiwa za majeshi pamoja na, wamesema hapa, shughuli za majeshi pamoja na za kiserikali. Kwa hiyo barua zao hizi hapa mbili, mnaweza mkaona ndugu waandishi wa habari namna zinavyojichanganya. Barua hii ikituruhusu tufanye kwamba kuna shughuli, na barua baada ya siku mbili inaonekana tena hapa hairuhusiwi. Mnaweza tutawakabidhi hizi barua muweze kuona namna uminyaji wa demokrasia unaofanyika katika mkoa wetu na katika jimbo letu la Shinyanga. Sasa kaongea vizuri sana mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jimbo. Itafahamika tena pia eneo hili la zimamoto au sehemu fire maarufu lililopo katika kata ya Kambarage ni sehemu maarufu kwa ajili ya mikutano ya hadhara. Si CHADEMA tu tuliofanya mikutano au huwa tunafanya, Chama cha Mapinduzi kimefanya mikutano yake hivi karibuni chini ya mwenyekiti wao wa wanawake Rosemary Chitanda, amefanya mikutano pale. Lakini si hivyo tu, ACT, chama cha ACT Wazalendo, alikuwepo ndugu Zitto Zuberi Kabwe kafanya katika uwanja huo. Na sisi CHADEMA kupitia viongozi wetu wa kamati kuu, ndugu Godbless Lema, Mheshimiwa Godbless Lema na Mheshimiwa John Heche pamoja na Mheshimiwa Msigwa walifanya katika uwanja huo, na barua hii hapa ilituruhusu tufanye mikutano katika eneo hilo. Barua hii ni ya tarehe 15 mwezi wa 3 2023 ambayo inahusu kupatiwa uwanja wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya mkutano wa tarehe 17 ya mwezi wa 3. Barua hii imesainiwa na mkuu wa zimamoto wa wilaya ya Shinyanga, kipindi hicho akijulikana kama Inspector Stanley Lwahango. So kilichotusikitisha ni kuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akiita hapa duniani kwamba anaasisi zile 4R kwa maana resilience, reconciliation, na kwamba ni misingi ya demokrasia. Sasa tunasikitika kuona katika jimbo la Shinyanga watu tunazuiliwa kukusanyika, kufanya mkutano wa hadhara ni kuzuia kukusanyika, lakini la pili ni kuzuia kuongea. Unapowazuia watu kukusanyika mos, na la pili unawazuia watu kuongea. Mtakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi cha Magufuli, yeye alikuwa analeta polisi uwanjani na kuzuia kwa nguvu. Sasa hivi Samia kaja na ujanja wa kufanya technicality tukose viwanja vya kuweza kufanya shughuli zetu za kisiasa. Sasa Katika hili lililotokea hapa katika manispaa ya Shinyanga ni kituko ambapo jeshi la polisi lilituambia kwanza, ili tupate kibali cha jeshi la polisi ambao wao bado wanaita ni kibali. Tumewapa taarifa tuna mkutano tarehe 7 ya mwezi wa 6, wanatuambia tunaomba mtupe kibali cha eneo. Kwanza tutafute kibali cha eneo, alafu kisha tupeleke taarifa kamili katika jeshi la polisi. Lakini pia katika sehemu hiyo ya jeshi la polisi la zimamoto, katika zimamoto pale uwanja wa fire, wao nao wanatueleza tunaombeni kwanza mtupe taarifa ya polisi. Kwa hiyo mnaweza mkaona mkanganyiko unavyokuwa wa namna kutunyima uhuru wa demokrasia, watu tusikusanyike na kuongea. Kwa hiyo imekuwa kama technicality ambayo inataka kuenea katika manispaa yetu. Sasa mimi na waheshimiwa viongozi wenzangu hao mnaoona, tumelitafakari jambo hili kwa uzito wake kipekee, na moja kwa moja tukaona kwa kuwa mwaka jana na siku zote chama chetu kinafanya siasa katika eneo hilo, tumeona labda ujio wa DC hawa wapya Julius Mtatiro labda anataka kutikisa kiberiti cha Chadema akijue kilivyo. Sisi tuko furu na tutafanya atakavyotaka yeye kufanya. Akisema amekuja kutumwa kwa maelekezo kuzuia Chadema isikusanyike na watu na isiongee, sisi hatutakubali. Lakini pia mkuu wa mkoa Analinga Macha, tunasikitika kwa sababu wao ndo wamekuja juzi na tunaanza kupata mazuio. Kwa wale waliokuwepo zamani tulikuwa hatupate mazuio. Kwa hiyo kikao kimefanya tathmini ya kina, tukadhani ukuletwa hawa makada wa Chama cha Mapinduzi wana uhusiano moja kwa moja na zuio letu hili la siku mbili lenye majibu tofauti. Sasa tulitaka tuwaambie na tuwaombe waachane kabisa na habari ya kuzuia shughuli za kisiasa katika mkoa wa Shinyanga na hususan katika jimbo letu la Shinyanga mjini. Sisi kikao chetu kama alivyoongea mwenyekiti, tumeazimia siku ya Jumatano ya tarehe 12 tutafanya mkutano eneo hilo hilo, watake au wastake. Tumeamua kujihami na kuihami demokrasia katika mkoa wetu na jimbo letu la Shinyanga, maana tunaona hili na tumeazimia kwamba hili ni shambulio la demokrasia, na hatuwezi sie wadau namba moja, chama kikubwa cha upinzani namba moja, kiweze kuzuiliwa kufanya mkutano kwa sababu ambazo hazina vichwa wala miguu. Kwa hiyo tumeazimia na tunaomba ndugu wananchi na Watanzania watuelewe na wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 12, siku ya Jumatano, tutafanya mkutano mkubwa wa hadhara kwenye eneo hilo hilo ambalo wanataka kutuzuia. Tumejiridhisha sababu walizozitoa hazina mantiki wala hazina kitu chochote kisheria. Kwa hiyo hazili zipo tu zimeenda kisiasa. Kwa hiyo sisi tutaenda kufanya eneo hilo siku ya Jumatano. Mkutano wetu ulikuwa uhutubiwe na viongozi wa jimbo la Shinyanga mjini, viongozi wote, na mgeni alikuwa mwenyekiti wa jimbo, lakini pia tulikuwa waje sisi viongozi wa mkoa. Kwa hiyo ndo tulikuwa nahutubia, na hata hiyo tarehe 20 ngapi, 20 tarehe 12 ya Jumatano tutahutubia wenye viti wa mkoa na viongozi wa wilaya. Kwa hiyo ni mkutano ambao tulikuwa tumeuandaa kwa ajili ya jimbo, haukuwa na mgeni yoyote wa kitaifa. Viongozi wetu wa kitaifa wengi wako kwenye Operation 255 katiba mpya ambayo inaendelea kanda ya kati na kanda ya kaskazini. Lakini mmeuliza swala zuri ambalo mara nyingi tunaambia jeshi la polisi, lengo na madhumuni ya mkutano huu ni kutoa elimu ya uraia tunapoelekea kwenda kuandikisha daftari la kudumu la wapiga kura. Lazima tutoe elimu ya uraia wananchi wetu au wapenzi wa Chadema waende wakajiandikishe. Lakini la pili ni maandalizi ya serikali za mitaa. Mtakumbuka mapema Juni mwaka huu tunaenda kuchagua viongozi katika serikali za mitaa. Kwa hiyo tulikuwa na malengo hayo mahususi kwa ajili ya mkutano huo, kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia. Kama chama cha siasa lazima tufanye mikutano, na kwa kweli elimu hii tutaendelea kuitoa katika mikutano ya hadhara, wananchi waweze kufika katika eneo hilo la Zimamoto.
Kwa majina naitwa mrakibu wa zimamoto na uokoaji Martin Nyambala, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Shinyanga. Ni kweli tulipokea barua kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiomba kutumia viwanja vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kufanya mkutano wa hadhara. Na sisi tumewajulisha kwamba uwanja wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Una makatazo, hauruhusiwi kutumika kwa shughuli za kisiasa. Lile ni eneo la jeshi, litatumika kwa ajili ya kazi za kijeshi, kwa maana ya kazi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia litatumika kwa ajili ya kazi za serikali na shughuli nyingine za kijamii zisizokuwa za kisiasa ambazo zimepata vibali kutoka kwa mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo napenda kuwajulisha watu wa Chadema kwamba watafute eneo jingine ambalo wanaweza wakalitumia ambalo halina makatazo ili waweze kufanya mkutano wao ambao wanatarajiwa kufanya. Uwanja wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapo kabla haukuwa chini ya umiliki wa jeshi kwa asilimia zote. Kwa sasa hivi iko chini ya umiliki wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na taratibu za kijeshi zinazuia rasilimali hizo kutumika kwa shughuli za kisiasa kama ambavyo tumesema. Na kwamba watatumia tutake tustake, zipo mamlaka zitashughulika nao kwa mujibu wa taratibu zao wanavyoona inafaa. Lakini rai yangu kwao ni kwamba watafute eneo jingine wafanye mkutano kadri ya taratibu zao, lakini sio katika eneo la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.